Ndiyo taswira iliyokumba wenyeji wa Pipeline jijini Nairobi baada ya tunda la penzi kugeuka karaha. Wenyeji wakiachwa vinywa wazi walipogundua kwamba mmoja wao amejitia kitanzi kwa kunywa sumu baada ya mzozo wa kimapenzi na mkewe anayedaiwa kushiriki mapenzi nje ya ndoa.
Mimi hata haikunifurahisha kwa sababu nilimuuliza ni maneno unasema ya ukweli ama sio ukweli. Anasema huyo sister yangu analalanga na wanaume hapa, analalanga wanaume hapa. Hiyo haikunifurahisha kwa sababu kama nikamuuliza tena kuna jambo ingine, akaniambia hakuna na hataki kuongea tena.
Jamaa ya familia ya mwenda zake Nicholas Wambua akitoa kumbukumbu za mwisho za mwenda zake.
Akaniambia niambie mum, nimwambie ameenda. Venye aliniambia hivyo, nikamuuliza anaenda wapi, akaniambia yeye ameenda.
Kwingineko, polisi wameanzisha msako wa wenyeji wa Kitui waliohusika kuteketeza lori lililokuwa likisafirisha makaa kutoka Kitui kuelekea hapa jijini Nairobi. Kamishna wa kaunti ya Kitui Boaz Cherutich amesema polisi wanawasaka wenyeji hao ambao wamekuwa wakiwahangaisha wasafirishaji wa makaa katika barabara kuu ya Thika kuelekea Garissa. Hatimaye, zoezi la uteuzi wa makurutu watakaojiunga na jeshi litaanza rasmi kesho katika vituo tofauti tofauti kote nchini.
Maafisa hawa walikuwa njiani wakielekea Kabarnet, kaunti ya Baringo, kushuhudia kuwasajili vijana kujiunga na jeshi la Kenya. Kutana na vijana hawa shupavu wakipigana kujiunga na KDF ili wajaribu bahati yao.
Naibu afisa mkuu wa KDF Joseph Kasaon amewatahadharisha Wakenya kuwa makini ili kuepuka ulaghai, huku akitoa onyo kwa yeyote atakayeshiriki ufisadi wakati wa zoezi hilo.
Kupoteza wakati, Kiprotich na wenzake, na baada ya kupitia hatua na uchunguzi mbalimbali katika zoezi hilo, kisha kurudishwa katika mto wa Cheploch kwa mtihani mwingine.
Ben Kirui, Nipashe, Wikendi.